Anawazunguka wana Yanga. Wakati anashinda mwezi Disemba kusema ligi haina intensity. Si ndio? Leo kwa mpira ambao Kagera wamecheza, atoke aseme nimecheza kweli timu yangu bora, lakini sijapata intensity yoyote. Msema kweli si ndio mpenzi wa Mungu, ndio mpira ulivyo, si ndio? Mpira ni science, wewe dangata kufuma tu. Unalipata vizuri. Kwa ni kitu ambacho natamani aone, amini akiseme kwamba kweli leo tumecheza, lakini intensity leo Kagera Sugar kiuhalisia tunasherehekea kweli, lakini msiba kwa soka la Tanzania. Mimi ndio maana kwa nashangaa sema kijana na kipaji na kipaji gani? Kipaji gani? Unaona under 20 wale hawana ubora wowote. Yaani timu inakuja ni kama imeshinda, inacheza mpira mbovu, haiwezekani.
AMBOKILE, lakini ligi yetu ipo nafasi ya 4 kwa ubora.
Aliyesema ligi yetu nafasi ya 4 kwa ubora ni CAF au shirika lingine? Mimi nikisema CAF ndo nitaamini, sio shirika la kutoka uchochoroni, haiwezekani.
Shirika la takwimu.
La takwimu kivipi? Nataka CAF aseme, Motsepe aseme.
Kama ligi yetu.
Yaani mwenye mamlaka kusema kwamba ligi yetu ya ngapi? Ya 4 barani Afrika ni CAF. Mimi niko kipekee yangu sheka. Yaani mwenye mamlaka kusema ligi yetu ni ya 4. Hiyo si shirika limeamua kwa utafiti wake, CAF wao wanasemaje? She, CAF ndio sosi wenyewe wa ligi zote barani Afrika. Achana na mambo mengine. Mimi nikajisikia tu ndio makampuni yanasema fulani tajiri, kumbe sio tajiri. Timu haisajili vizuri hapa. Wanakuja kusajili vizuri kina GSM. Uongo kweli? Uongo kweli? Mtu atakajisikia tu akasema, akatoka zako chochoroni huko, oh, tajiri namba 1 fulani, kumbe Bakhresa katulia kima na waangalia. Haiwezekani. Mwenye mamlaka wa kusema ligi bora barani Afrika, AMBOKILE mimi ndo nasema chuma cha Mjerumani ni kimoja tu, ni CAF. CAF aseme. Wewe umesikia CAF amesema? Sasa mimi sasa nikaenda from nowhere aje. Hilo ni shirika limetoka huko, limeangalia, limefanya cha kwake, kama watu wameonga atajuaje?
AMBOKILE, kwa kile ambacho wamekifanya siku hii ya leo Clement Mzize na tetesi ambazo zinaendelea, huenda mwishoni mwa msimu akauzwa, kinazidi kumpa thamani.
Yeah, amekuwa na kiwango bora sana Clement Mzize. Naona kabisa kabisa kwamba kitendo cha Yanga kuwabakiza wachezaji wake, huu ndio ukubwa wenyewe. Sawa, ndio ukubwa wenyewe, kwa maana kwamba huwezi ukawa unauza wachezaji maana yake huna malengo. Sawa, malengo ya kufanya vizuri kimataifa amefeli, lakini bado kuna mashindano mengine. Wewe ni bingwa mtetezi wa mashindano mawili, si ndio? Ukiachia achia hapa inakuwaje? Gusa achia na rudi kwako, unajua. Kwa hicho ambacho amekifanya, mimi nawapongeza Young Africans kubaki na wachezaji wao. Sawa, kuachia wachezaji ni jambo zuri, kwa sababu kubaki na mtu kama Azizi sio jambo dogo. Kubaki na Azizi sio mchekea mchekea. Wewe ulize mishahara hapa, hata kalipa hata mbunge mmoja Azizi, unalipata vizuri. Kwa hiyo kubaki na mtu kama sio jambo la kitoto. Maana timu yote kubwa lazima ibaki na wachezaji wake wakubwa ili kufanya vizuri katika mashindano mengine. Wewe mtu kakutekenya kidogo tu pesa DAWASA umetoa, haiwezekani. Unanipata vizuri. Kwa mimi nawapongeza Young Africans, na kwa Clement Mzize kikubwa ni kwamba awe na mwendelezo. Awe na mwendelezo. Si ndio? Kwa sababu watu wanaangalia form na age. Una ubora gani? Age yako ikoje? Mwendelezo wako uko vipi? Si ndio? Kama atakuwa na mwendelezo huu mpaka ligi itakapomalizika, ninaamini Yanga huenda akafanya biashara nzuri tu, wala hakuna shida.
Mechi ya Simba na Tabora kesho itakuwa ya aina gani?
Yeah, ni mechi ambayo naona kabisa kwamba ni ngumu, lakini siwezi kuikatia tamaa Simba Sports Club. Kumbuka Simba ni moja kati ya timu ambayo unapoingia kwenye kutaka mapambano na wao, wana watu wao watatu. Kuna mtu amekuja Mpanzu, huyu Kibu Dennis na Lionel Ateba. Hawa Tabora watakao wakae na umakini sana hawa watu. Wakae na umakini sana hawa watu. Tabora ikija kichwa kichwa, inaweza ikamkuta jambo pale pale nyumbani. Simba sio timu ya kawaida. Ukizungumza majayati nchi wako wawili, Simba na Yanga. Kwa lazima ujue cha kwanza Simba anakwenda kuwini nje ya uwanja, kwa maana kwamba kuwapata washabiki ambao ni wengi. Lakini kwenye pitch wao kija na akilini kwamba tumeifunga Yanga na Azam, litakuta jambo la Hassan Mwinyi. Mimi ninachokwambia, lazima wawe na discipline kubwa. Wakifunguka kindezi, waende wakafunguka watu hapa, Simba kapata matokeo ya ushindi, na inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Siwezi kuwakatia Simba. Simba sio Ken Lord wale. Mimi ninachokwambia.
Shukrani sana AMBOKILE.
Pamoja. Pamoja.
Boli itatembea siku hiyo na wana Simba watafurahi kazi wa Tabora.
Salama, mbona unazungumza maneno sana, umeingiwa na masuala ya pesa pesa, si ndio?
Ala, sasa kocha anakwambia kabisa haina ubora. Ukiangalia Simba tunacheza mechi ngumu, Azam anacheza mechi ngumu, Tabora anacheza mechi, anaziona ugumu wa mechi, lakini yeye peke yake toka kaja, si unaona anapata matokeo. Kaenda Dodoma huko kachukua 4 bila wasiwasi, kapata magoli kafunga 4, kaja sijui kamkamata nani, kampiga 5, kamkamata nani 4, alafu anaenda kwenye mechi za kule unamuona anapasuka. Lazima kwa mechi dhaifu. Hata kama mimi ndo naambiwa kabisa bwana, pale tunaenda tutampiga yule 4, usiwe na wasiwasi, tushampa mzigo. Naenda pale tutampiga ngapi? Nampa, lazima itakuwa dhaifu. Kamata nguvu, wakamhoji vizuri, sema angekuwa kama Usembe angesema kwa sababu inaenda mipango, hizi mechi tunazoshinda 4 4 4 zote mipango. Ndio maana akaenda kule kwenye mechi za kweli, kila mtu anataka jambo, unaona anapasuka anarudi. Si umeona sasa hivi awamo tumebakia peke yetu.
Kama mashabiki mnahisi kuna swala zima la pesa ambazo zinatolewa, na nimesikia kuna kauli nyingine imezungumza na mtu mwingine tena. Mnachukua hatua gani angalau hili swala lisiwepo?
Hilo swala lipo kwa watu ambao hawautakii mema mpira wetu. Kama hautakii mema mpira wetu sasa ndio unafika kuharibu. Lakini si Simba tupo kwa ajili ya mapambano. Misimu mitatu hatujapata matokeo, kila tutakayemkuta, na ili tuwe mabingwa hatutakiwi kulalamika. Kila tutakayemkuta tunamfunga, kila tutakayemkuta tunamfunga mpaka mwisho wa siku tutainua makwapa vizuri.
Klabu ya Simba kwa sasa tayari imefika hatua ya robo fainali kunako kombe la shirikisho barani Afrika, na wiki ya kwanza tu katika mwezi ujao itapangwa na atakutana na timu gani. Sasa wewe kama shabiki unafikiri ni timu gani ambayo Simba kama itapangwa nayo itakuwa ni mechi ngumu sana kwenu?
Sie kwa sasa hivi tunaangalia tu kwa sababu lazima tuipe heshima draw, lakini na hakika katika zile timu tatu zote tunazokutana, Stellenbosch wale wa South Africa, lakini Al Masry, lakini tunakuja na hawa ASEC. ASEC alikuwa na wachezaji wazuri zamani, lakini sasa hivi sidhani kama ana wazuri, ndio maana hata kuingia kaenda kufuzu na pointi sijui 8, ina maana ile mshike mshike. Na wale wengine pia hivyo hivyo, Al Masry sio wale wa kipindi kile, kwa sababu wale wa kipindi kile walikuwa wao wako kwenye uwezo wa kifedha walikuwa vizuri, alafu sisi Simba tulikuwa tuko chini. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania na sisi tumewekeza sana, tuna wachezaji wazuri kutoka nje ya nchi, kwa hiyo tunafanya mashindano mazuri. Kwa hiyo tukakae mkuta hapo kokote hapo. Sasa hivi tuizungumzie nusu fainali tu, robo fainali ni ya kwenda kuitimiza tu, lakini jasho kubwa tukatoe nusu fainali ili tuende fainali na tuhakikishe kwamba Simba ndo anakuwa wa kwanza kuleta kombe hapa, kwa sababu tunaamini kabisa kila kitu kinachofanywa chema sio cha ovyo, chema kinaanzishwa na Simba. Hata unaona tumeanza sisi kwenye hamasa zetu bonanza ile ya kucheza mpira, na wao wameiga, lakini Simba Day wameiga uchochoroni kutembea huku kwenye hamasa, walisema hawataki kupigwa na vumbi, watakaa kwenye AC na kukiteninye kufanya presi. Sasa hivi na wao unawaona wanakwenda mpaka jalalani, una maana kila kizuri. Kwa hiyo sisi tutaleta kombe la shirikisho hapa, alafu na wao ndo wataiga. Mwaka 93 tulicheza fainali na wao walikiri kweli, baada ya kuwa maneno mengi, rais wa TFF Wallace Karia alisema kabisa Simba walicheza mwaka 93, lakini Engineer Hersi nayo alikiri kwamba Simba walishacheza wenzetu kabla hawajacheza. Baada ya kucheza wanasema kwamba sisi tulipe ile. Sasa ile si